Confidence ya namna gani kuwamaliza kabisa Ahly?
Ya kwanza nimetangulia kusema kwamba ni ukurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu mchezo tunauangalia kwa jicho lingine, lakini kufuatia mbinu na maandalizi ya mwalimu wetu aliotupa sisi, tunaenda kuikamilisha mechi yetu kesho kwa jicho lingine kabisa, na tuna confidence na maandalizi ambayo tuliyofanya na mwalimu aliyotupa kwa ajili ya kuiface mchezo wa kesho.
Two more questions. Okay. Maswali okay. Microphone. Microphone. Nyuma.
Na naitwa Musa Mkwaji kutoka TV3. Swali langu ni kwa Shomari Kapombe. Kwamba tunazungumza robo finali takriban ya tano. Na matokeo kwenye robo finali zilizopita yamekuwa ni kama yanashabihiana. Swali langu ni kwamba kuelekea kwenye mchezo huu ambao unakuja dhidi ya Al Ahly, ni kitu gani cha tofauti ambacho mnakifanya kwenye maandalizi yenu kuhakikisha kwamba mnaenda kupata matokeo tofauti? Ukiangalia namna ambavyo mlikuwa mkijiandaa kabla na maandalizi mlionayo sasa kuelekea kwenye mchezo unaofuata kwa ajili ya kutengeneza ile imani pia kwa mashabiki wenu kwamba mnajiandaa tofauti na tutarajie matokeo ya aina tofauti.
Kwanza naweza kusema hivi, ni sasa na unaenda kufanya mtihani alafu mwalimu akakupa majibu, na mimi sitaki kuvujisha mtihani. Kwa hiyo naweza kusema ni surprise ambayo tuko nayo na kitu ambacho tumejiandaa nacho siwezi kukisema hapa, itakuwa ni surprise kwa mashabiki na Watanzania wote watakaokuja kutusupport.
One more question. Microphone. Right.
Asante, naitwa Maendaenda wa Efata TV. Swali kwa kocha. Ukiangalia historia yako kocha ya msimu uliopita, matokeo ya klabu uliotoka nayo USM Alger, ulifanya vizuri licha ya position katika ligi kuu ya nchi uliotoka. Mwaka huu kuna Simba, historia iliyopita ya kufika fainali ya CAF Confederation Cup, ingawa timu yako ilikuwa katika nafasi ya chini katika ligi kuu ya soka nchi uliotoka. Je, inaweza kufanya hiyo kuboost kwamba anaweza kupa nafasi ya kusonga mbele katika msimu huu wa CAF Champions League?
يقول انه الفريق اللي كنت معاه انت في السنة الماضية يعني قدرت توصل معاه للمان في النهائي على الكونفدريشن كاب. هل التطورات اللي حصلتها في الفريق اللي كان معاك السابق، هل هذه تقدر تساعدك انك انت تسوي تمام برضه في الفريق اللي انت معاه حاليا؟
أكيد أكيد، هذه كلها تدخل في الخبرة تاع الإنسان. هذه الكؤوس أو الإنجازات تدخل في الخبرة تاع الإنسان. أنا قلت للاعبين تاعي هذه المرة أو لا، يعني عندنا إمكانية باش نمشيو اليوم. سيمبا كل مرة تمشي ربع نهائي، اليوم سيمبا مطالبة باش تفوت مرحلة، المرحلة واش هي؟ هي نصف النهائي. هذه متطلبات الجمهور، متطلبات النادي، متطلبات المدرب، متطلبات اللاعبين. إحنا اليوم في مرحلة أن سيمبا لازم تتخطى واحد الدرجة باش يكبر كما راهم الفرق الكبار اللي كل عام يكونوا في النصف النهائي أو في النهائي. إحنا كاينة إمكانية، صحيح أن راح نلعبوا ضد فريق اللي رابح 11 Champions League، ماشي وحده ماشي اثنين، 11 Champions، لكن الإرادة تاعنا تتغلب هذا الشيء. الإرادة والعزيمة الجماعية تاعنا باغية أكثر من هذا الشيء.
Kocha anasema matokeo alikuwa akiyapata mwanzo na timu yake iliyopita inaweza ikasaidia kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinamsaidia yeye katika utendaji wake wa kazi. Kila anapopata mambo mazuri katika timu iliyopita inamsaidia kwenda kwenye timu nyingine. Kwa mfano kama sasa hivi yuko kwenye Simba, kwa hiyo alivyovipata nyuma vinamsaidia kuisukuma Simba kutoka kwenye sehemu ambaye inaishia. Kwa mfano ambaye Simba inaishiaga kwenye robo finali.
Kwa hiyo kitu ambacho alichokuja nacho yeye kwamba anataka kuivusha Simba kutoka kwenye robo finali kwenda sasa kwenye nusu, iweze kwenda yani kwenye hatua inayofuata, isiishie pale pale katika hatua ambayo inaishia siku zote. Kwa hiyo hichi kitu kinawezekana. Al Ahly ni timu kubwa na timu ambayo imechukua karibia mara 11. Kuchukua mara 11 sio sababu ya kwamba sisi tukicheza nayo ni kwamba tusiweze kufanya vizuri mbele yao. Tunaweza tukafanya vizuri juu ya kitu kile ambacho walichokifanya wao. Wao wamefanya vizuri na sisi pia tunaweza tukafanya vizuri. Na hii yeye amewaambia wachezaji wake kwamba hii ni nafasi yetu. Nafasi tuliokuwa nayo sasa hivi ndio nafasi ya kuweza kuitumia. Tunaishia robo finali, kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tutoke hapa twende nusu finali. Kwa hiyo hichi kitu mimi nakihitaji kama kocha, wachezaji nimewaambia na wao wachezaji wanakitaka. Kwa hiyo hili jambo wote sisi kwa pamoja tunalitaka, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Swali la mwisho kabisa.
Msimamo wa wanasimba coach ni hii mechi inatakiwa kumalizwa hapa Dar es Salaam. Kwa maana viongozi mpaka wanachama wa Simba wanaamini hivyo kwamba nje ya Dar es Salaam mambo yanaweza kuwa magumu. Nini msimamo wa mwalimu kwenye hili? Je, kuna mechi mbili nyumbani na ugenini. Anawaambiaje mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwamba isipowezekana hapa, je, inawezekana pia ugenini, ama jambo hili likishindikana hapa basi ndio itakuwa limeshindikana mazima kama ambavyo watu wengine wanafikiria hivyo? Mashabiki na wanachama wasimame wapi kutokana na hili ambalo wanaliamini katika vichwa vyao kuelekea mchezo wa kesho?
يقول المشجعين حق سيمبا والناس كلهم اللي يحبون سيمبا، الإدارة وكلهم يتمنون إنه المباراة هذه تنتهي هنا في تنزانيا، يعني الفوز يكون هنا علشان يقدر يساعدنا في المباراة الثانية، في مباراة الأوي. لكن ايش تقدر تقول للمشجعين؟ المشجعين يقولوا اذا خسروا هنا معناته هناك ما في امل، فهل هذا الشيء انت تشوفه كيف؟ يعني اذا خسرنا هنا معناته هناك ما في شيء ولا ايش يعني؟
شوف خو، شوف، أنا إنسان واقعي، أنا نعيش ما نعيش بالأحلام. إذا أولا كلمة إذا خسروا هنا هذه يقولها له الحين، قل له هذه كلمة إذا خسروا هنا هذا نقص تاع ثقة فينا، قولها له الحين.
Ameniambia kwanza nikujibu kitu kimoja kabla hajaendelea kujibu. Swala la kusema kwamba tukikosa mchezo hapa, hicho kitu kwanza kisiongelewe kabisa, kwa sababu hicho kitu hakiwezekani.
وإذا الجمهور ما نعرفتش إذا عملوا يعني صد الآراء على الجمهور تاع تنزانيا كاملة تاع سيمبا، أو 3 أو 4 ناس تكلموا هذا الشيء. أنا اللي نشوفه أن الناس عاملة فينا ثقة عمياء، هذا الجمهور تاع سيمبا عامل فينا ثقة عمياء، وهذه الثقة اللي عاملينها فينا زادت فينا مسؤولية، زادت لنا ضغط. لذا نقول لهم يجيو يشجعوا، وكرة القدم تتلعب على مرحلتين، والمرحلتين كل شيء وارد فيهم. قول له
Anasema kocha ya kwamba dhamana aliyoipata au walioipata timu ya Simba kutoka kwa mashabiki wao, ile dhamana peke yake inazidi kuwapa morali na nguvu zaidi ya kuweza kufanya mambo mazuri kuanzia hapa na hata kule. Na mpira ni kitu ambacho kinawezekana, sio kusema kwamba ikitokea kama ulivyosema wewe kwamba mechi ya pili itakuwa ni ngumu. Hapana, kitu kama hicho hakiwezekani. Hakuna kitu ambacho kigumu kwenye mpira, lakini dhamana, ujasiri ulioonekana kwa mashabiki, kwa kocha, kwa wachezaji, kwa timu yote kwa ujumla, imewapa deni kwamba kuna kitu wanadaiwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wote waje kwa pamoja uwanjani na wajaze uwanja kuja kuona kitu ambacho Simba imewaandalia kukifanya.
قل له تأكد أننا رايحين نتقاتلوا إلى آخر دقيقة تاع المباراتين.
Anakwambia pia kwa nyongeza ya hapo ya kwamba anakuhakikishia kwamba timu ya Simba inaenda kupigana mpaka sekunde ya mwisho katika mechi zote mbili, kuanzia nyumbani mpaka ugenini.
Thank you very much. Shukran, coach. Shukran, Kapombe, and all the best.
شكرا، thank you, thank you.